Nafikiri umenielewa vizuri.
Mopao, naona umebadilika. Umekuwa na wasiwasi mwingi.
Hamna kiongozi, mimi niko sawa.
Najua umetumwa. Sasa fanyeni hicho mnachotaka kufanya, utaona kitakachotokea. Na kwa sababu sio kosa lako, ndio maana uko salama. Sasa ngoja nikuonyeshe. Sasa jaribu kukifanya hicho ulichokuwa unataka kukifanya. Utaendelea kuwa kijakazi wangu mpaka mwisho wa maisha yako.
Kazi ulioniagiza nimeshindwa kuifanya, na jambo ambalo limesababisha nishindwe kuifanya ile kazi, sina nguvu. Na wewe unafahamu kabisa kuwa kila kitu ambacho nilikuwa nacho mimi kwa sasa unakimiliki wewe. Ili nifanye ile kazi, kuna jambo moja tu, naomba unirejeshee nguvu zangu, nitaifanya ile kazi, lakini bila ya hivyo siwezi kuifanya ile kazi.
Mimi nitawezaje kukurudishia wewe nguvu zako ikiwa mimi na wewe hatuivi chungu kimoja? Mimi nitakuamini vipi ukinisaliti?
Siwezi kukusaliti GWIJI mdogo, kwa sababu sisi wote tunapambania maisha yetu, na unajua jinsi gani GWIJI alivyokuwa na nguvu. Nisipozipata hizo nguvu, mimi siwezi kufanya ile kazi. Na wewe kila kitu ambacho mimi nilikuwa nacho unacho wewe. GWIJI mdogo, naomba unirejeshee nguvu niweze kuifanya kazi yako kwa ufasaha zaidi.
Basi sawa.
Alafu GWIJI mdogo, Msungavedi hana lungu. GWIJI japokuwa ana nguvu na ana kila kitu, ila GWIJI mkubwa ana udhaifu. Na mimi udhaifu wake nimeshaujua uko wapi. Ukinirejeshea tu hizo nguvu, tutakwenda kupambana naye sisi wote wawili na tutampoteza GWIJI mkubwa. Nakuomba sana GWIJI mdogo, nirejeshee nguvu zangu.
Sawa, nimekuelewa.
Kijana, nilikwambia hii vita sio yako, lakini naona unanitafuta. Atakuponza huyu. Huyu atakuponza. Najua sana mnachokitafuta. Haya sasa chukueni kama mnaweza. Chukueni.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa. GWIJI tumemwangamiza na kibuyu kimepotea. Ina maana ndo tumemaliza mchezo?
Hapana. Kwa sababu baada ya ile vita kile kibuyu kilitakiwa kisambaratike kabisa. Ila kuna mtu atakuwa ameingilia hii vita.
Sasa atakuwa nani? Inabidi twende tukachunguze katika himaya yake.
Hilo ndio jambo lililobaki. Twende kwenye himaya ya gwiji mkuu. Tukifika pale ndio tutajua mbivu na mbichi.
Manyuka, hatuna chaguo. Inabidi uingie ndani na uhakikishe.
Sawa mkuu. Gwiji mdogo, ndani hakuna kibuyu.
Eh?
Hongereni. Na imani mmefanikiwa. Lakini kwa nini mmemuua mama yangu?
Hatukuwa na chaguo. Tunaomba utusamehe kwa hilo.
Nilikuambia kuwa nitarudi ili tutoe tatizo la kijiji hichi. Lakini kitu mlichokifanya, mmeongeza vita juu yangu. Kwa sababu mama yangu nilikuwa namtegemea sana.
Kivipi? Kwa sababu wewe mwenyewe ulituahidi kwamba ukirudi matatizo yote yataisha. Wewe mwenyewe uliniamini kabisa kwamba mimi naweza kuyafanya haya majukumu, na ndio maana ukaniachia niyafanye majukumu. Na kingine, unamjua kabisa mama yako jinsi alivyokuwa. Vita haina macho. Mimi nilifanya kadri ya uwezo wangu, ndio hayo yaliyotokea. Tukalitatua hili tatizo. Sasa kwa upande wako limekuwa baya.
Nilisema mpambane muondoe tatizo na sio kumwangamiza mama yangu. Kulikuwa na njia nyingi za kufanya kupoteza uchawi wake, ila sio kutoa uhai wake. Mama ni mama, hata kama alikuwa mchawi kiasi gani, ila kwangu mimi alikuwa bado ana thamani. Na ndio maana nilikwambia kuwa naenda kutafuta suluhisho. Hivi wewe unahisi mimi nilishindwa kumuua mama yangu ngali nilikuwa naishi naye?
Sawa, lakini hilo limeshakwisha kutokea. Na mimi nilijua kabisa kuwa huti hadi kueleka Mpemba. Haya niliyajua kabisa yatakuja kutokea. Lakini tulikuwa hatuna namna, na ndio maana tukaamua kufanya hivyo ambavyo tumefanya.
Na sio kutokea tu. Labda niwaambie kitu kimoja. Kwa hichi mlichokifanya, mmeweka vita kubwa baina yangu mimi na nyinyi. Namaanisha kuwa nitalipa kisasi juu ya hili. Na hicho mnachokitafuta hamtoweza kukipata.
Kama tuliweza kuling'oa shina, hatutoshindwa kucharanga matawi yaliyobakia.
Mbona imekuwa ghafla sana? Na amerudi mapema mno. Na hata ujio wake kwangu nimekuwa na wasiwasi mkubwa sana. Mimi sidhani kama kutakuwa na usalama.
Ni kweli, kwa sababu hata mimi hili jambo limenishangaza sana. Sikutegemea kama ingerudi mapema kiasi hichi. Lakini kwa hili ambalo tumelifanya, sidhani kama atalipokea vizuri. Kwa sababu yule ni mama yake mzazi.
Kwa ninavyoona, yaani inabidi tutafute njia ya kufanya. Kinyume na hapo, nahisi kama inaweza likawa tatizo kubwa sana. Sidhani kama atakubali kirahisi rahisi.
Kuna msemo unasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Mimi nahisi na yeye tudili naye.
Ina maana inamaanisha na yeye tumuue?
Kama ikiwezekana. Kwa sababu sasa hivi imeshakuwa ukishika kile kibuyu unabadilika kabisa. Unarudi kwenye Shetani. Na mimi namfahamu Lamba. Wakati anaondoka hakuwa kwenye hali hii ambayo yuko nayo sasa. Kuna kitu nakihisi sasa kwamba ukikishika kile kibuyu unaingia kwenye ushetani. Lamba amebadilika sana, na kuna msemo unasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Iwana wanamkulu waida, iwana wanamkulu waida. Iwana wanamkulu waida, iwana wanamkulu waida.